Badventiste naye ile siku yao wenyewe wanasoma, wanaingia kwa kanisa siku ya sita, nayo kuko sanamu yenye ilikuwa inaitwa Saturne. Ile sanamu ya Saturne njo kukatoka ile siku ya kusema wakatafuta ingine maere, wakasema halitawezekana, tuseme kwamba yeye ni murodi, alituma liai. Alipotumana liai, na ile liai mwenye aliangukia wa kwanza ni yeye alipata mimba. Liai ilianguka. Mkumbuke zamani, hata niwakumbushe watu wakubwa hapa. Zamani walikuwa wanasema ukiona mjua utaona muko mama mwenye anabeba mtoto. Mnavikumbuka? Aha, vilitokea kwa Nimrodi na kwa bibi yake Semiramisi. Ni kusema wakati ulikuwa unaona jua, kwa kweli tulikuwa tunaona, unajua wakikwambia hapa kuko murozi, murozi haiwezi kosekana. Na mwaumu humu. Wakisema mumuku murozi tu iko iko iko. Unaweza kutana huko yeye. Sasa wakati walisema mjua muko mama mwenye anabeba mtoto, tulikuwa tunaenda tunatazama mjua, kweli tunamuona. Tutakosa kumuona aje? Na balisha vitufundisha na wanakuambia iko ndani. Amen, amen. Eske hapa kuko mwenyewe alishaangalia kama mimi akamuona? Ndio. Sasa Semiramis ile mimba sitaki kuingiamo sana, ile mimba tutakuwaka na muda ya kuizungumzia. Ile mimba alizaraka akazara mtoto akamuita Tamuzi. Tamuzi mwanasikiaka sanamu yenyewe inaitwa Tamuzi. Ukisoma mu Ezekiel chapitre 8 unaweza kutana ule Tamuzi. Niko nasema wakati ile yote walifanya kwa kutafuta kuganye mwanadamu. Njo sasa wakakamata na masiku, siku zote za juma wakazipatia masanamu. Njo ile dimanche yenyewe mnaingia kama kanisa, sitaingia madetail sana kule, lakini wakasema dimanche ikaitwa Sunday, ni kusema inakuwa siku ya jua. Lakini ngoja nikie kwa Badventiste. Badventiste naye ile siku yao wenyewe wanasoma, wanaingia kwa kanisa siku ya sita, nayo kuko sanamu yenye ilikuwa inaitwa Saturne. Ile sanamu ya Saturne njo kukatoka ile siku ya kusema Saturday, siku ya sita ni samedi, Saturday. Ni kusema zile masiku zote unaweza shuka sote tuingia hata vendredi ni Venus, na ni jeudi Jupiter, mercredi Mercure, to vitu vya vile. Ni kusema mardi ma Monday, ma moon, unaingia zile siku zote ni siku za masanamu. Lakini vile wenye walifanyaka ni Wakaldayo, nitasemaka wakati wake na viprepara kile mafundisho. Wakaldayo wao ndio wenye walikuwa na ile utaalamu, na ilikuwaka zamani na hizi mapare hazijakuwa. Ndio maana ukiona uko na hakili usikuwa unawaza kama uko mwanzo wa hakili, kuna wenye walikutangulia kana hakili. Maisha kuna tembea polepole, usijifanye mwerevu. Mimi niko nguvu, ninajua Francais sana, mimi najua Anglais sana. Wewe utasema unajua Francais, eske ulishakrea nini kwa hii dunia? Hakuna kitu. Leo tunasemaka lendi sababu kuko mtu mwenyewe alifikiria kana iweka. Sasa wewe tutasema nini juu yako? Rien. Kujitapa tu, unajifanya mimi ndio mama mtu fulani. Wakati kama uko mama ukishaona tu Umevaa kitenge basi unamaliza watu. Kikwembe ya 10 dolari ya 20 dolari unashinda huko na dunda dunda karibu malize watu. Tembea pole pole, kuna wataalamu waliokutangulia, kuna watu wanavaa vizuri waliokutangulia. Wacha majivuno. Amen, amen. Wasomi wetu, wasomi wetu, ni vizuri kusoma, lakini usifikiri wewe ndio msomi wa kwanza kushinda wasomi wengine. Hapana, kuna wengine walisoma. Mu 2006, 2006 je pense 2007, 2005 au 2006, walivumbura ingine planeti, nayo wakaipatia jina ya sanamu ingine ilikuwa kama Moria, inaitwa Makemake. Ile Makemake ilikuwa jina ingine sanamu, kila kitu yote, sababu dunia shetani alitafuta kuiganye, akapenda tumie masanamu na njoo zonye wanawafundisha masomo mu science. Baadaye sasa msiku zitakuja ndabambiaka hizi siku sasa za juma zilizaraka nini juni masanamu zilizaraka watoto. Ndabambiaka wale watoto, mubale watoto njo muko ma Jupiter, ma Pluto, vitu vile vile kwa watoto sita. Nitawaambiaka mafundisho zingine. Amen, amen. Lakini neno letu nasema chagua kumtumikia shetani au Mungu. Wakati Mungu anatumikisha mtu kwa mtu mwingine, yani Mungu akitafuta kutumana mtu kwa mtu akitafuta kufika kwa mtu anatumikishaka mtu mwingine. Shetani naye akitafuta kutumikisha mtu anatumikisha mtu mwingine. Sasa kesho utajuaje kama mwenye amefika kwako ni mtu wa shetani au ni wa Mungu, au ni mtumishi, ni mjumbe wa shetani au ni mjumbe wa Mungu? Utajuaje sasa? Umepata mtu ni mjumbe, utajuaje kama ule mjumbe ni wa shetani au ni mjumbe wa Mungu? Ha, mutembee pole pole. Chagua kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani. Biblia imesema hivi, miili yenu isiwe chombo cha kumtumikia shetani. Nilisoma mu Kiingereza ile neno chombo, sikusoma Francais nione, bali tumia neno na Francais nafikiri wanaweza tia mule ndani instrument. Ni instrument. Nafikiri ndio chombo. Kuwa instrument. Hizi ni mainstrument. Sasa wewe kanisa inakuwaka na mainstruma za shetani na mainstruma za Mungu. Zinakuwaka mkanisa. Pale kwenye unaishi, unaishi na vyombo vya shetani na vyombo vya Mungu. Usishangae sababu wanaimba. Anaweza imba lakini na ni chombo cha shetani. Unaweza kuimba naye, mkishatoka mnafika nje anakuchamba. Mkishatoka mnafika nje anakupiga. Basi dimanche ba mama hawapigiwake kwa manyumba. Basi ba mama hawachambake ba baba kwa manyumba. Ni kusema unaweza kwa mkanisa, jameni. Kanisa ni ya mzuri. Hapa tuko mkanisa, lakini hivi na mabandi ziko. Amen, amen. Na mabandi hazikubakia kwao. Alisema hivi ni dimanche, nikishindia watasema nini? Na iko hapo. Basi wenye wako hapa unajua kwenye malilala. Na mwenye lilala mugiza iko wapi? Hapa.
Eh. Sasa kama mtu iko mkanisa na ni mrozi, sasa kama maana yake hakuingia, aliingia hivi hapa mkanisa muko na warozi, lakini Biblia inasema hivi, muache magugu na ngano vikomae pamoja. Siku ikifika, mwenye shamba ndiye atatawanyisha, atatenga magugu na ngano. Ngano zitaenda ngambo yake na magugu ziende ngambo yake. Unaweza kuwa na bibi uko naye munyumba, kumbe ni magugu. Siku ya mavuno atageuka magugu. Unaweza kuwa na bwana, kumbe ni magugu. Siku ya mavuno anakuwa magugu. Mwache magugu na ngano zikomale pamoja. Siku mwenye shamba, haleluya! Siku mwenye shamba atasimama, anakuja kuvuna. Wakristo, kuna siku ya mavuno, kuna siku Yesu atakuja kuvuna. Mkumbuke Biblia inasema mtu mmoja, Yesu wakati alisema anafika wakati ya kuzawadi, kupatia watu zawadi, anasema nyinyi mubakie kule, mubakie kule, nyinyi nilikuwa na njaa hamkuniletea chakula, nilikuwa mgonjwa hamkufika kuniona, nilikuwa nikipita hamkunipangisha. Lakini pamoja wanasema pana Yesu haukufika kwetu. Amena, haukufika kwetu. Yesu atasema hivi, wale, amen, amena, wale na wao wasema wale, wale, wale wenye walipita kwako ukawadharau, ni mimi, ni mimi Yesu nidharau. Haleluya! Huku nakimbiza Yesu kwako, huku nakimbiza Yesu kwako. Wale wa jirani, ule mwenye alikuwa muhopitale, mwenye ukwenda kuona, ni mimi ndio nilikuwa nagonjwa. Kumbe Yesu iko fasi yote, muhopitale iko, munjia kwa watembezi iko, kubale wa kulombalomba mubarabara iko. Pokea wale ndio Yesu, kulisha wale ndio Yesu, wale ndio Yesu. Ukibakatara umekatara Yesu, ukibaima umeima Yesu. Lakini ona manguo zimewaozeako. Muko na manguo zingine mulizitia chini ya vitanda, zingine mulizitupatupa, zingine mulizigeuza makuni, muko munazikonga, na Yesu ikanapita pale na anavara uchi. Yesu ikanavara uchi, na wewe uko nabebesha manguo na manguo manguo, kulikupatia Yesu manguo, huku napana nguo yako na kupa mhindi moja. Wewe siku moja ya mavuno, wewe magugu, we magugu, we huko magugu ni salama, hujijue, lakini kuna siku ya mavuno. Haleluya! Ya. Kuna siku ya mavuno. Tulisoma, bali tuambia miili yenu isiwe estima, isiwe chombo cha kutumikia shetani. Mwili, yani mtu ana sehemu tatu: ana mwili, ana roho na nafsi. Ile mwili inafanya contact.